Habari, karibu tena katika channel yetu ya Omara Swahili tunapokuletea stori mbalimbali za motisha, burudani, siasa na nyingine kadha wa kadha. Kwanza kabisa, najivunia kuwa hapa pamoja na wewe mtazamaji na msikilizaji kwa sababu ujumbe nitakaoshiriki nawe leo huenda ukawa hatua muhimu unayohitaji kuufungua uwezo wako kamili na kuanza kuishi maisha uliokuwa ukiyaota kila wakati. Sijui ni nani anahitaji kusikia haya leo, lakini haujakuwepo hapa bahati mbaya. Hakika naamini kuna kitu utajifunza. Hivyo kaa nami ili tuweze kujifunza pamoja. Sote tunajua kuwa asubuhi ni yenye nguvu, inapamba mwelekeo wa siku nzima, wiki nzima na kwa njia nyingi mwelekeo wa maisha yetu yote. Lakini je, ningekwambia kwamba jinsi unavyojinenea katika masaa mapema ya siku kunaweza kubadilisha kila kitu? Kitendo hicho rahisi lakini chenye maana ya kuwa na mawazo na dhana za chanya mwanzoni mwa asubuhi kinaweza kuwa ufunguo wa kufikia malengo yako, kushinda vizuizi na kuishi maisha yako bora. Leo tutazungumzia kuhusu mambo 9 yenye nguvu unayotakiwa kujisemea kila asubuhi, kwa sababu kauli hizi si maneno tu, ni matamko ya amani, nguvu na uamuzi. Kila moja ya haya ina ufunguo wa kufungua kiwango kipya cha ukuaji, mafanikio na amani ya ndani. Tuanze sasa. 1. Leo ni mwanzo mpya. Unapoamka jikumbushe ukweli huu rahisi lakini wenye nguvu kubwa. Leo ni mwanzo mpya. Haijalishi kilichowahi tokea hapo awali, iwe ilikuwa kushindwa, changamoto au hata ushindi. Siku inatoa mwanzo mpya. Kila asubuhi una nafasi ya kuchagua jinsi unavyotaka kujitokeza ulimwenguni. Makosa uliyofanya jana hayakutafsiri wewe wa leo. Mapito yako ni mapito. Ni muhimu kuachilia, kuachana na chochote kinachokuweka chini, kwa sababu leo una nafasi ya kuandika hadithi yako upya. Kila siku mpya ni fursa ya ukuaji, uponyaji na mabadiliko. Hivyo jinenee, leo ni mwanzo mpya, na ninasema nitafanya leo iwe bora zaidi kuliko jana. Unapoiona kila siku kama nafasi mpya ya kuanza upya, unakaribisha uwezekano huo kwenye maisha yako. Iwe unakabiliwa na changamoto au unasherehekea ushindi, kumbuka hivi, kila siku mpya ni hatua ya karibu na ndoto zangu. 2. Nina uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Ni rahisi sana kuanguka katika mtego wa wasiwasi. Wakati mwingine tunajiuliza uwezo wetu, tunauliza thamani yetu au kuhisi kwamba hatustahili. Lakini niko hapa kukwambia kwamba una uwezo wa kufanya mambo ya kuvutia. Una uwezo usio na kikomo ndani yako, na ulimwengu unasubiri uthubutu wako. Ndoto zako si kubwa sana kwako, ziliwekwa kwa ajili yako. Usiruhusu mawazo mabaya au maoni ya wengine ya kufanye vinginevyo. Ukweli ni kwamba una kila chombo kinachohitajika kufanikiwa. Iwe ni uvumilivu, ubunifu, dhamira au moyo. Tayari umethibitisha kuwa una uwezo wa kukabili vizuizi na kuinuka juu yake. Umefanya hivyo kabla na unaweza tena. Leo jikumbushe nguvu zako, ujuzi wako na uwezo wako wa ajabu. Nina uwezo wa kufanya mambo ya ajabu na nipo tayari kuyafurahia. 3. Niko katika udhibiti na mawazo ya hisia zangu. Maisha yanaweza kutupa mambo mengi, watu wanaweza kutushawishi, hali zinaweza kutufadhaisha, na matukio yasiyotazamiwa yanaweza kujaribu kututupa mbali. Lakini ukweli ni kwamba wewe ndiye mwenye udhibiti na mawazo na hisia zako. Hakuna mtu mwingine anayepaswa kuamua jinsi unavyohisi isipokuwa umpe nguvu hiyo. Na naomba nikwambie hivi, wewe wa ndani ni hodari zaidi ya hali yoyote ya nje. Mawazo yako ni yenye nguvu, yaweza kukuinua na kukuvuta chini. Kila asubuhi fanya maamuzi ya kuchukua udhibiti wa mawazo yako. Chagua mtazamo chanya, chagua shukrani, chagua na amani. Unaweza kufundisha akili yako kuzingatia mazuri hata katikati ya changamoto, hata mambo yanapovurugika. Kumbuka kwamba una uchaguzi wa kujibu kwa utulivu, ujasiri na uwazi. Niko katika udhibiti wa mawazo na hisia zangu na ninachagua amani, mawazo chanya na nguvu leo. 4. Ninastahili mafanikio na furaha.
Wengi wetu tunakabiliana na hisia za kutostahili hasa linapokuja swala la mafanikio na furaha. Tumefundishwa kuamini kuwa tunahitaji kufanya kazi bila kuchoka, kutoa kila kitu ili kupata haki yetu na kuwa na furaha na mafanikio. Lakini ukweli ni kwamba unastahili mafanikio na furaha ikiwa unaishi. Thamani yako hailingani na unachokamilisha au jinsi wengine wanavyokuona. Wewe ni wa thamani asilia na furaha yako ni haki yako. Kila siku jikumbushe kuwa unastahili kila baraka inayokuja kwako. Unastahili upendo, amani, furaha na mafanikio. Hauhitaji kuomba msamaha kwa kutaka mambo haya. Unapofikia thamani yako, ulimwengu utajibu. Na hivyo jiambie, ninastahili kufanikiwa na furaha na ninajiandaa kuzipokea kwa shukrani.
5, nitachukua hatua leo. Mafanikio sio mchakato wa kupita tu. Hatua ni kichocheo kinachobadilisha ndoto kwa ukweli. Ni rahisi kuwa kwenye mzunguko wa kusubiri wakati mzuri au kila kitu kianze kuungana kabla ya kuchukua hatua. Lakini hapa kuna ukweli. Hakuna wakati mzuri. Wakati mzuri ni sasa. Hauhitaji kila kitu kuwa sawa ili kuchukua hatua ya kuanza. Unachohitaji ni ujasiri wa kutenda. Kila hatua ndogo unayochukua inakukaribisha karibu na malengo yako. Na kila hatua unayochukua inaunda msukumo. Kumbuka, maendeleo ni maendeleo, bila kujali ukubwa wake. Hivyo kila asubuhi, jiwekee ahadi ya kuchukua hatua. Iwe ni kupiga simu moja, kuandika kipande kimoja, au kuchukua hatua moja kuelekea lengo lako. Nitatenda hatua leo na ninaamini kila hatua itanipeleka karibu na ndoto zangu. 6, ninachagua shukrani badala ya malalamiko. Shukrani ni moja ya zana zenye nguvu ulizonazo. Unapochagua shukrani, unabadilisha mtazamo wako kutoka kwa kile haujakuwa nacho kwenda kwa kile ulichonacho. Shukrani inafungua mlango wa wingi na inakusaidia kuvutia mambo mazuri zaidi katika maisha yako. Kila asubuhi, chukua muda wa kutafakari juu ya mambo yote unayostahili kushukuru kwa kuwa nayo: afya yako, familia yako, fursa na safari yako. Unapochagua shukrani, unakataa kuruhusu mtazamo hasi, malalamiko au kutoridhika, maana hudhibiti siku yako. Unatambua kwamba maisha si makamilifu kila wakati, ila daima kuna kitu cha kushukuru. Shukrani siku zote hubadilisha mtazamo wako na kukupa nguvu kudumisha mtazamo wako bila kujali changamoto. Sema kila siku, ninachagua shukrani badala ya malalamiko na nitazingatia baraka katika maisha yangu bila kujali hali.
7, siogopi kushindwa. Moja ya vizuizi vikubwa vinavyosimama kati ya ndoto zako ni hofu ya kushindwa. Lakini je, ukiona kushindwa si kitu cha kuogopa, bali kama kitu cha kukubali? Kushindwa si kinyume cha mafanikio, ni sehemu ya mafanikio. Kila hadithi kubwa ya mafanikio ina kushindwa, vizuizi na masomo yaliyopatikana njiani. Tofauti ya wale waliofanikiwa na kushindwa ni utashi wao wa kuendelea kusonga mbele licha ya kushindwa. Unapositisha kuogopa kushindwa, unajipa ruhusa ya kuchukua hatari, kufanya makosa na kukua. Unatambua kwamba kushindwa ni hatua ya kufikia ubora. Hivyo kila asubuhi, jiambie kwamba kushindwa si kitu cha kuepukwa, bali njia mojawapo ya kujifunza. Siogopi kushindwa kwa sababu najua kwamba kushindwa ni sehemu tu ya safari ya mafanikio. 8. Ninakuwa kila siku. Ukuaji ni mchakato wa maisha yote. Ni rahisi kukata tamaa tunaposhindwa kuona matokeo ya papo hapo au wakati maendeleo yanapopatikana polepole. Lakini niamini, unakuwa kila siku hata ikiwa si dhahiri kwa jicho. Kila uamuzi unaochukua, kila changamoto unayokutana nayo na kila somo unalojifunza vinasababisha ukuaji wako. Kumbuka, ukuaji hautokei usiku mmoja, ni mchakato wa taratibu. Kila asubuhi thibitisha kwamba unakuwa, sherehekea maendeleo uliyofikia hata ikiwa ni kidogo kwa wakati fulani. Ninakuwa kila siku na ninaamini kwamba kila hatua ninayoichukua inanileta karibu na kuwa toleo bora la mimi mwenyewe. 9. Mimi ninatosha jinsi nilivyo. Katika dunia ambayo mara kwa mara inatukandamiza tuwe zaidi, tufanye zaidi na tuwe na zaidi, Ni rahisi kusahau ukweli mmoja muhimu. Wewe unatosha kama ulivyo. Huna haja ya kuthibitisha chochote kwa mtu yeyote. Huna haja ya kubadili ulivyo ili ukubaliwe au upendwe. Wewe ni wa thamani asilia na hakuna jambo baya kuhusu wewe kimsingi. Kumbuka, huna haja ya kujilinganisha na mtu mwingine. Sifa zako za kipekee, nguvu zako, tabia zako na safari yako ndivyo vinavyokufanya kuwa mzuri na wa kipekee. Huna haja ya kuishi kwa viwango vya mtu mwingine. Jivunie jinsi ulivyo, wapi umetoka na kiasi gani umefika. Kila siku jikumbushe, mimi ninatosha kama nilivyo. Sihitaji kubadilika kwa ajili ya mtu yeyote au kitu chochote. Mimi ni wa thamani na ninastahili upendo, mafanikio na furaha. Hizi kauli tisa zenye nguvu jisemee kila asubuhi, kuanzisha mwelekeo mzuri wa siku nzuri, wiki nzuri na hatimaye maisha ya kuridhisha. Kumbuka, si kuhusu kusubiri mambo yabadilike, ni kuhusu kuchukua udhibiti na kuunda hatima yako mwenyewe. Asante sana kwa kuchukua muda wako kwa kujiunga nami leo hii. Natumai hizi kauli zimekugusa na kukuhamasisha kuchukua hatua. Kuamini katika wewe mwenyewe na kuanza kila siku kwa kusudi fulani na mtazamo chanya. Una uwezo wa kuunda maisha yako unayotaka. Ikiwa video hii imekusaidia au kukuhamasisha kwa njia yoyote, usisahau kulike, kutoa maoni na kushare kwa mtu ambaye huenda anahitaji nguvu hiyo ya ziada ya kuhamasisha. Bila kusahau kusubscribe ili usikose maudhui yenye thamani na habari mbalimbali tunazoshiriki hapa kwenye channel hii.